Hello, karibu katika mwendelezo wetu wa mfululizo wa tutorials zinazohusiana na namna ya kutumia Photoshop, Adobe Photoshop. Na basi katika tutorial hii nitakwenda kukuelekeza namna mbalimbali ya kuweza kufungua images zako au picha zako kwa ajili ya kuanza kufanyia kazi katika Photoshop Workspace. Kuna njia nyingi, nitakufundisha njia kadhaa na utachagua ni njia ipi ambayo unahitaji. Hizi ni baadhi ya picha ambazo tutazitumia na wewe utazipata moja kwa moja katika website yetu hii hapa chini. Kwa hiyo kila utakapokuwa unanisikiliza utakuwa na uwezo wa kufanya kile kitu ambacho hata mimi ninakifanya. Njia ya kwanza kabisa ya kuweza kufungua hii ni kama ifuatavyo. Mfano nahitaji kufungua hii image ambayo ni image 1. Kwa cha kufanya nita right click mouse yangu na nitakwenda sehemu imeandikwa katika hizi options, nitakwenda sehemu imeandikwa open with, open with. Sehemu hii hapa imeandikwa open with. Katika open with moja kwa moja hapa nitachagua Adobe Photoshop, lakini kama haipo kwenye hizi options nitakuja kwenye choose another application, then nitaisearch Adobe Photoshop, nitaenda kwenye more applications na nafikiri Adobe Photoshop hii hapa, kwa nitaiclick na baada ya hapo nitaminya okay. Nikiminya okay, basi hii image nao itajiload katika Adobe Photoshop, na baada ya muda fulani tutakuta image tayari imekuja kwenye workspace yetu, na kutoka hapo tunaweza tukaanza kuifanyia kazi ya ku edit. Kama unavyoweza kuona, ile imekuwa ni njia ya kwanza na tumeweza kufungua image yetu. Image hii kama nilivyosema utaikuta katika website yetu, kwa hiyo utaidownload na pia utaweza kufuata kile kitu ninacho kuelekeza. Lakini njia ya pili, endapo huitaki image, basi unakuja kwenye hii alama ya X na una click, basi image yako inaondoka. Njia ya pili ni kuminya Control O. Control O ni shortcut ambayo inakupeleka moja kwa moja katika files zako ili uweze kuchukua image ambayo unahitaji. In my case image zangu ziko hapa, kwa hiyo nitachukua image ninayoitaka na pia nitaminya open, basi ile image itajilodi sehemu hii. Lakini pia njia nyingine ni drag and drop way. Drag and drop way ni kwamba nita click hii image na ku ikel na nitaidrag moja kwa moja mpaka kuja hapa chini kwenye Photoshop na nita release. Naam, nikirelease basi utakuta imekuja sehemu hii hapa. Lakini pia kuna scenarios kadhaa ambazo unaweza ukawa unahitaji kuongeza image nyingine katika Photoshop. Unafanya nini? Kwa mfano, ukichukua image hizi hapa, labda nikahitaji kuchukua image hii hapa, nikaiclick, nimeona nitumie njia ambayo ni rahisi ya ku click na ku, I mean ku click na ku drag, ku click na ku drag. Kwa hiyo nikichukua image nikaingia hapa kwenye Photoshop, kumbuka sijaachia button yangu, bado nimeihold, kwa hiyo bado nina very full control ya image yangu niliyoishika. Kwa hiyo unaweza ukaona hapa kwenye workspace nimekuja na image yangu kwenye workspace na kumetokea na hii line ambayo inaonyesha kwamba image yangu itakuwa dropped hapa. Lakini ninaweza nisitake kuiweka hii image sehemu moja ambapo nimeweka image ya kwanza. Kwa hiyo nitapeleka sehemu ya juu kidogo hapa na utaona imeandika copy. Kwa hiyo after releasing basi utakuta image yako imefunguka katika sehemu nyingine tofauti na sehemu ya kwanza. Kwa hiyo mpaka hapa utakuwa na image ya kwanza, lakini pia utakuwa na image pili. Lakini pia unaweza ukahitaji kuongeza image nyingine ya tatu. Kwa mfano nikachukua image hii, kwa nita click na kudrag tena kwenye Photoshop na nitaenda sehemu hii ya juu, basi nitakuta copy na nita release, basi utakuta hizi image zako zimezidi kujipanga kwa mpangilio huu ambao unauhitaji. Lakini kitu kizuri pia unaweza ukachukua image ya mwisho ikawa ya kwanza kwa ku click na ku drag namna hii hapa, basi utakuta image ya kwanza imekuwa huku, au unaweza ukachukua hii image ukadrag mpaka ukapeleka mwishoni. Kwa hiyo una uwezo wa kuchange position ya hizi image kadri unavyohitaji. Lakini mbali na hapo, tunaweza tukatoa images tubakiwe na image moja. Mbali na hapo, pia unaweza ukataka ufanye manipulation au ufanye editing ya image mbili katika workspace moja. Kitu cha kufanya, mfano utahitaji kuchukua image hii hapa, tuchukue image hii hapa, tutakapo click na kuhold na kuingiza katika Photoshop workspace, then tukafika hapa, hatutapeleka huku juu, tuna uwezo wa kurelease katika workspace hii ambayo tayari imecontain image. Baada ya kurelease ita load. Baada ya hapa utakuta imefit eneo hili hapa. Kwa light kama image yako ingekuwa ni ndogo, basi hizi tunaziita transformation. Una uwezo ukaitransform, ukahold sehemu hizi hapa za juu, mfano ukahold pin na kuivuta namna hii chini, au ukahold sehemu hii hapa na kudrag kushoto, au pia unaweza ukahold sehemu hii na kudrag kulia, au ukahold sehemu hii hapa chini na kudrag kwenda juu. Kwa hiyo you can drag as much as you can. Unaweza ukadrag ili iweze kufit editing yako au kitu ambacho unahitaji kukifanya. Lakini kama umegundua muda utakao kuwa unajaribu kudrag, utaona kwamba image inakuwa, lakini pia unaweza ukakuta upande huu unaenda tofauti na upande mwingine. Unaweza ukaona Una uwezo na kuipeleka image yako kadri unavyotaka. Lakini vipi kama unahitaji ufanye transformation ya image yako bila kuharibu ile shape au vile vipimo? Kitu cha kufanya, una hold shift alafu then unaanza kupeleka image yako. Kwa utaona image yako ina move katika direction moja bila kuharibu zile pixels au bila kuharibu ile shape ambayo image yako imeingia kwa design ya kwanza. Kwa hiyo kadri tunavyozidi kuendelea nitazidi kukuelekeza namna gani ya kuweza kucheza na hizi image. Kwa hiyo tu assume mfano ulihitaji image yako ikae kwa design hii hapa, same hii hapa ikae kwa design hii hapa. Ukisha kuwa umeridhika na transformation yako uliyohitaji, then baada ya hapo una uwezo wa ku click hii tick iliyopo huku juu, uka click hiyo tick na moja kwa moja image yako utakuwa umekwisha ipose hapa. Na ukiipose hapa moja kwa moja utagundua kwamba upande wa layers ambao nimekuambia ni upande muhimu, tayari image yako imekuja eneo hili hapa na imetengeneza smart object ambayo baadaye nitakuelekeza nini maana smart object, lakini pia kuna umuhimu gani au faida gani ya kutumia hizi smart object. Lakini pia kitu kingine cha kukumbuka ni kwamba unaweza ukaadd images nyingi kadi ya utakavyo. Unaweza ukaadd image nyingi kadi utakavyo. Namna ninavyofanya hapa, nina click image ya kwanza then na hold control na kuanza kuselect image ambazo ninazitaka. Kwa hiyo unaweza ukazi hold image zote na zita count, mfano hapa ni 5, na ukaingia moja kwa moja kwenye Photoshop na uka release hapa juu. Utakapo release hapa juu utakuta kuna image kadhaa zimeingia. Kwa hiyo kitu ambacho utatakiwa ukifanye wewe ni kuminya enter. Ukiminya enter, enter, kadri unavyozidi kuminya enter ndizo zile image ambazo umeziingiza zote zinazidi kukaa katika workspace yako moja. Kwa hiyo unavyominya enter basi ndivyo unazidi kuziruhusu zile image zako mpaka enter ya mwisho, na utakuta kwamba image zako zote ulizozihitaji pale zote zimeingia sehemu hii hapa. Hiyo ni njia rahisi sana kuingiza image kadi unavyotaka, na utaona hata utakapokuwa unaminya control Z au control Z ili kurudi hatua ya nyuma, basi zile image zako unaweza ukaziona ziko kwa namna hii hapa. Njia nyingine ya kuweza kufungua image mbali na hiyo niliyokuelekeza, tukitoa image hii, unaenda kwenye file then unaminya open. Baada ya kuminya open, basi utaenda kwenye folder ambayo ina hilo file lako, then uta open, na baada ya hapo utachagua image unayohitaji, lakini na image yako ita load in. Kwa hiyo tayari utakuwa umeingiza image yako katika Photoshop workspace. Kwa hizi ni njia kadhaa ambazo unaweza ukazitumia kulingana na unavyoona ipi itakuwa ni rahisi kwako kuweza kuload image katika Photoshop. Ungana nami katika video inayofuata. Asante.